للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف. الآية. هذه الآية الكريمة والتي بعدها هي خاتمة هذه السورة، هن آيات علم الفرائض، وهو مستنبط من هذه الآيات الثلاث ومن الأحاديث الواردة في ذلك مما هي كالتفسير لذلك. وسيذكر المؤلف رحمه الله تعالى بعض الآثار متعلق بتفسير ذلك. Tuko katika aya 11 ya Suratu An-Nisa, aya 11 ya Suratu An-Nisa. Allah tabaraka wa taala anasema yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah kuhusu watoto wenu. Yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah kuhusu watoto wenu. Ay ya'murukum bil'adli fihim, maana yake ni kwamba anakuamrisheni mfanye uadilifu kwa hao watoto. Fa inna ahla aljahiliyati kanu yaj'aluna jamia almirath lidhukuri duna alinath, kwa sababu watu wa jahilia walikuwa wakiwapa mirathi yote, wakiwapa watoto wa kiume na wanawanyima watoto wa kike, kinyume na wanawake. Faamara Allahu ta'ala bitaswiyati bainahum fi asli almirath, Allah akaamrisha kufanya usawa baina yao katika asili ya mirathi, yani wote warithi. Wafawata baina sinfain, lakini akatofautisha baina ya jinsia mbili. Wajaala lidhakari, akampa mwanamke mwanamume mithla hadhi lunthayain, mfano wa mafungu ya wanawake wawili. Wadhalik, Ibn Kathir anasema na hilo ni kwa sababu wadhalika lihtiyaji rajuli ila muhnati nafaqati walkulfati wa muanati altijara والتكسب وتجشم المشقة فناسب أن يعطى ضعفي ما تأخذ الأنثى. Akampa sheria ikampa mwanamume sehemu za wanawake wawili, na hilo ni kwa sababu ya kuhitajia mwanamume gharama za matumizi kwa mke na watoto, taklifu nyingine mbalimbali, tabu za biashara na machumo mengineyo, na kubeba mashaka na majukumu, kwa sababu mwanamume ndiye anayebebeshwa majukumu. Kwa hiyo ikawa ni munasaba kwake yeye, ni sahihi kupewa mara mbili ya mwanamke, na haya tumeshawahi kueleza katika sehemu iliyopita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema anakuhusieni, kwa maana anakuamrisheni, anakuhusieni Allah kuhusu watoto wenu. Likatumika neno auladi. Auladi ni wingi wa neno walad. Walad ni mtoto, bila kuangalia ni mtoto wa kike au wa kiume. Kisha sema ni walad ni mtoto. Kusudia mtoto wa kiume utasema ibnun, mtoto wa kike utasema ibnatun, pia inasemwa bintun, ibnun na bintun. Kadhalika inasemwa ibnun na ibnatun, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini inaposema aulad ya ummu aljamii, aulad ina enea wote. Pia mara nyingine husemwa dhakar ni mwanamume na untha ni mwanamke.
Kwa anasema lidhakari, atastahiki kupata mwanamume mithlu hadhi al-unthayain, sehemu ya wanawake wawili. Mirathi inaanza, mgawanyo unaanza kwa ujumla hapo. Hapo itakapokuwa mtu amefariki amemwacha mtoto wa kiume na watoto wa kike, au mtoto wa kiume mmoja na mtoto wa kike mmoja, basi atahesabika kwamba wako watatu, sababu mtoto wa kiume atahesabiwa mara mbili. Kwa zile mbili atachukua mwanamume na mmoja atachukua mwanamke. Lakini kabla ya kuingia katika maelezo ya aya, kwa sababu tukisoma aya hivi tukaanza tafsiri, kila kipengele kinahitaji maelezo. Sasa tutakuwa kama tumevamia bila ya maandalizi. Vizuri tufanye maandalizi kwanza ya kutoa maelezo, alafu tukianza kuisoma aya kwa kila sehemu tunaitolea maelezo na ufafanuzi mfupi. Kwa ufupi, haya tunataka kuyasoma ni sehemu katika elimu ya mirathi. Haya tunataka kuyasoma ni sehemu katika elimu ya mirathi, bali ndio mzunguko mkubwa katika elimu au ndio msingi katika elimu ya mirathi. Zimepokewa habari nyingi zinazozungumzia kuwapendezesha watu kuisoma elimu ya faraid, inaitwa elimu ya mirathi, yani elimu ya mirathi, elimu ya urathi. Pia vile vile inaitwa elimu al-faraid, elimu ya mafungu ya mirathi. Na elimu hii ni fardhu kifaya kama wanavyosema wanawachuoni, ni fardhu kifaya, yani ni faradhi ya kutoshelezana, ni faradhi, lakini wakipatikana baadhi ya watu wenye kuijua elimu hii itatosha, wengine hawatapata dhambi. Kwa maana kwamba ikiwa watu wote hawaijui elimu ya faraidh, elimu ya mirathi, watu wote watapata madhambi. Kwa hiyo hili ni suala la kwanza, hukumu ya kujifundisha elimu ya mirathi ni faradhi, lakini ni faradhi ya kifaya. Hiyo ni nukta ya kwanza. Elimu hii inazungumzia masala hukumu za nani atarithi, man yarith wa man la yarith, nani anarithi na nani hatarithi, na mali yenye kurithiwa. Kwa hiyo hapa patakuwa kuna warithi na mali na namna ya kurithisha. Katika hao warithi pia kuna kujua wakina nani wanarithi na wakina nani hawarithi. Pia kuna kujua mali ipi inastahiki kurithiwa. Pia kuna kujua namna ya urithishaji. Haya ni mambo wanatakana wakae wasomeshwe darasani na vitabu vyao na madaftari yao, lakini tunatoa maelezo tu ya ujumla, mtu apate tu ile taswira, na wale ambao tayari washaanza kusoma watakuwa wanakumbushwa na wengine wanaongezea katika maalumati yao. Katika kurithi, ukisoma katika vitabu vya faraidh, sitoyataja kwa kirefu hayo, wanataja wenye kurithi kwa upande wa wanaume na kuna wenye kurithi kwa upande wa wanawake. Waambie wenye kurithi kwa upande wa wanaume ni watu 15. Wenye kurithi kwa upande wa wanawake watu 10 mathalan. Utakuta kuna tafsiri hizo. Lakini pia husemwa njia au pande zenye kurithi. Kuna kitu kinaitwa jiha. Kuna upande unaitwa jihatul ubuwa, upande wa ubaba. Nataka nizungumzie upande huu badala ya kutaja mmoja mmoja wenye kurithi. Kuna jihatul ubuwa, upande wa nani? Wa ubaba. Yani kwa upande wa ubaba tunakusudia baba wa mayit na babu aliyemzaa baba yake mayit na babu yake baba na babu yake babu. Lakini ukipanda hivyo utakwenda vizuri zaidi. Jihatul ubuwa hiyo, wote hao ni kina baba, abaukum ndio baba zenu. Baba aliyemzaa mayit anaitwa baba, na babu wa mayit Na babu yake baba wa mayit, na babu yake babu wa mayit, wote hao wanahesabika ni upande wa baba. Baba atastahili kurithi na hakuna wa kumzuia baba. Kama baba hayuko, nafasi yake itachukuliwa na babu. Babu akiwepo anahesabika kwamba ni kama amekaa nafasi ya baba. Babu wa maiti hayuko, pengine yuko babu yake baba sasa, kwa sababu babu wa maiti si ndio baba yake baba wa maiti. Sasa tunasema babu yake baba yuko pale, atahesabika kama baba, na babu yake babu atahesabika kama baba. Hii ndio jihatul ubuwa. Kama ipo basi inastahili kurithi na itatajwa mirathi yao hapo. Alafu kuna jiha inaitwa jihatu al-umuma, upande wa ammi. Upande wa kina ammi ni ammi yake mayit anaitwa ammi, kadhalika ammi yake baba wa mayit anaitwa ammi, kadhalika ammi yake babu wa mayit pia anaitwa ammi. Huo ni upande mwingine unaitwa upande wa jihatul umuma. Alafu kuna jihatul ukhuwa, lakini katika upande wa jihatul umuma pia wanaingia abnaul a'mam, watoto wa ammi. Hao wataingia kwa yani watoto wa ammi wa mayit, na wao wana namna yao ya kurithi ambayo tafsiri yake au upambanuzi wake umetajwa kwenye vitabu vya mirathi. Alafu kuna jihatu al-ukhuwa, upande wa kina ndugu sasa, kina kaka hao, kaka yake mayit, imma kaka baba mmoja mama mmoja. Manake hizi tunazungumza ni pande, alafu kuna daraja katika hizi pande ninazozitaja zina ngazi zake. Sasa kuna kaka wa mayit, baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa maiti. Kusema ni kaka itakuwa tunakusudia mwanamume peke yake. Ndugu wa maiti, baba mmoja mama mmoja. Kuna ndugu wa maiti, baba mmoja tu. Kuna ndugu wa maiti, mama mmoja tu. Huu ni upande nao mwingine, na watoto wao, na watoto wao wabanuhu. Alafu kuna jihatu unaitwa jihatul bunuwa, upande wa utoto sasa, watoto sasa, watoto wa maiti na watoto wa watoto wa maiti na wajukuu wa maiti na wajukuu wa watoto wa maiti na wajukuu wa wajukuu wa maiti, wa in nazalu, na kwenda chini, hata kama watashuka chini zaidi, ngazi ngapi huko chini, wote hawa katika jihatul bunuwa. Sasa katika mirathi wakazikusanya njia zote hizo, wakaziweka katika sehemu tatu. Hii njia ya juu ya ubuwa wanaita al-usul, hili ndio shina. Alafu au inaitwa aslun warith kwa lugha nyingine, kusoma kitabu utakuta aslun warith ni upande wa kina baba wazazi. Sasa mpaka kina mama pia watakuwa wanaingia kwa upande wao. Na kuna upande wanaoita hawashi. Hawashi ni wale watu wa pembeni, upande wa kina ammi na kina kaka. Alafu kuna upande unaitwa faru au furu', faru warith, upande wa chini sasa, kizazi kilichotokana na huyu mayit. Kwa hiyo katika mirathi kuna pande hizi ambazo zimemzunguka mayit, lakini sasa kwa kuzingatia upande wa watoto una nguvu zaidi kuliko upande mwingine wowote, jihatul bunuwa. Kwa hiyo wakikusanyika pale pande zote, watakaotangulizwa kwanza kabisa na kuangaliwa na kupewa kipaumbele ni upande wa watoto. Kwa hiyo watoto ndio watakaoweza kuwazuia wengine wasirithi au mirathi yao iwe pungufu. Alafu upande wa pili baada ya upande ya utoto, upande wa utoto ni upande wa asli, upande wa faru, alafu upande wa nini? Wa asli, ambao ni upande wa kina baba na babu na kuendelea. Alafu ndio unakuja upande wa hawashi. Kwa lugha fupi, Nataka kusema kwamba huu ni mlango mmoja mkubwa sana, lakini nauzungumza kidogo. Wenye kusoma mirathi wanaifahamu hili. Ukiwepo upande wa watoto, upande wa hawashi moja kwa moja wanazuiliwa, hawarithi wote, si wa ammi watoto sasa, watoto wa kiume wakiwepo upande wa umuma na ukuwa, kina kaka na kina nani, hawarithi kabisa. Upande huu unawazuia. Na upande wa ubuwa, upande wa kina baba utarithi, lakini kwa pungufu. Tutasoma katika aya hii, utaona kuna pungufu katika mirathi ya wazazi, yani baba na mama wanapokuwa kuna watoto. Hii ni nukta ya kwanza. Hapa nilikuwa nazungumza kwenye kurithi, sijaingia ndani kutaja ngazi zao pia katika ule upande. Na kusudia nini? Kwa mfano katika upande wa kina baba, ni upande huu ambao ni upande namba 2, kuna nini? Kuna ngazi. Ina maana kwamba kama baba yupo, basi babu hatapata kitu, kwa sababu daraja ya babu ni ya karibu zaidi na maiti kuliko ya nani? Daraja ya baba ni ya karibu zaidi kuliko ya babu. Kama baba hayupo, yuko babu wa maiti. Kama baba mzaa huyu aliyemzaa huyu maiti hayupo, yuko babu aliyemzaa maiti, na pia vile vile yuko babu yake baba. Yule babu yake baba hatarithi, atarithi huyu babu yake maiti, kwa sababu huyu ndio karibu zaidi na maiti, daraja zile sasa. Na kwa upande wa watoto mathalan, kwa upande wa utoto wa watoto bunu wa faru warith, akishakuwepo akiwepo mtoto mjukuu hana nafasi, mjukuu wa maiti. Ikiwa mtoto maiti yuko, faru warith zakar, mtoto wa kiume wa maiti yuko, basi wajukuu hawana nafasi tena. Kama hayupo, yuko mjukuu wa kiume, basi wale wajukuu wa nini, wajukuu wa mtoto wa maiti hawata vitukuu vile, hawatarithi. Kwa wanazidiana kwa ngazi. Kama yuko ammi, basi watoto wa ammi hawatarithi, kwa sababu yule baba ambaye ni ammi wa huyu maiti yuko karibu zaidi na maiti kuliko nani? Kuliko yule mtoto wake ambaye ni ibnu ammi, kwa sababu udugu wake huyo maiti na huyo ibn ammi yake umepitia kwa nani? Kwa ammi. Kwa maadamu huyo ammi yuko, basi yule hatarithi. Sasa tusiingie huko ndani sana, kwa sababu ni mbali. Nimetaja upande wa kina baba na vile vile upande wa kina mama. Mama na bibi aliyemzaa mama anahesabika ni mama. Hapa nataka mchukue kitu kimoja. Kule babu aliyemzaa baba anahesabika ni babu, ni baba, na anastahili kurithi ikiwa baba hayupo. Lakini babu aliyemzaa mama haisabiki kuwa ni babu, haisabiki kuwa ni baba, na wala hata kurithi, wala wewe hutamrithi. Kuna kanuni hii inasema hivi, wale wanaosoma mirathi waizingatie: kullu dhakarin adla bi untha la yarith. Hii ni kanuni. Mwanamume yoyote ambaye nasaba yake imepita kwa mwanamke, yani maungano yenu ni kwa mwanamke, hatarithi. Kwa hiyo huyu babu aliyekuzalia mama, udugu wenu nyinyi umeunganishwa na nani? Na mama ambaye ni mwanamke. Babu hatarithi, hatakurithi wewe, wala wewe hutamrithi yeye, isipokuwa ndugu wa mama mmoja basi. Lakini kwa upande wa kina bibi sasa, naona mwaniangalia tu mwandiki madhibiti, sio? Upande wa kina bibi, bibi aliyemzaa mama anahesabika ni mama, ni mama yako. Kwa hiyo mama kama ikiwa hayupo, bibi atachukua nafasi ya nani? Ya mama katika ile mirathi itakayotajwa. Kadhalika bibi aliyemzaa baba. Kwa hiyo wakati mwingine ikaambiwa hii ni mirathi ya jadda, ukaona jadda hawa wawili, jadda kwa upande, yani jadda kwa kusudia bibi, nyanya yako aliyekuzalia mama na nyanya aliyekuzalia baba, wote hawa watastahili kukurithi. Wa halumma jarra. Nilikuwa nataka kuweka tambihi katika nukta hiyo. Alafu tukitoka hapo sasa, kuna masharti ya mirathi, kuna masharti ya kurithiana. Na nakumbuka masharti Wakati unasoma faraidhi. Onyesha kidole peke yako. Unasoma peke yako.
Sharti ya kuridhia ni kwamba kwanza ikiwe kwamba iwe marehemu kwamba wewe amesababisha kifo chake.
Labda tutaje masharti ya mirathi ni mangapi? Hebu msaidie.
Sharti ya mirathi ni matatu.
Masharti ya mirathi ni matatu, na haya pia amezungumza Al-Amriti katika manzuma yake, manzuma ya Rahbia. Naam.
Kwanza ni
Hizo ni sababu au ni masharti?
sharti.
Hebu kuna tofauti sio baina ya sababu na sharti? Hebu sema wewe. Unavyosikia ndio. Asbabu mirathi alwara thalath, sababu na masharti au ndio hizo hizo? Taja sharti.
Sharti ya kwanza ni kwamba tahaququ mauti muwarith,
Hii huyu alikuwa anataka kuchanganya, anataka kutaja sababu, sio? Ataja vizuizi. Kuna masharti, kuna sababu na kuna vizuizi. Hivi kila mtu atakana avifahamu, kwa sababu watu wanaleta fujo kwa kuwa hawafahamu mambo haya. Sharti la kwanza, kuna masharti. Sharti la kwanza ni kuthibitika kifo cha mwenye kurithiwa. Si mtu hajakufa mwanzo kugawana mirathi. Hajakufa mirathi ishaanza kugaiwa. Hapana, hakuna mirathi hiyo. Kwa hiyo sharti ya kwanza unasema ni tahaququ mauti almuwarrith, ni kuthibitika kifo cha mwenye kurithiwa. Sharti la pili, siruke. Sharti la pili,
tahaququ hayati.
tahaququ hayati alwarithi baada mauti almuwarrith, ni kuthibitika uhai wa mwenye kurithi baada ya kwamba uhai wake upo umeendelea mpaka baada ya kifo cha mwenye kurithiwa. Hapa pana faida, pana kitu cha kuzingatia. Watu wanaweza wakafa kwa pamoja katika ajali. Kumetokea ajali, pengine baba na mwanawe katika ajali hiyo wakafa kwa pamoja. Hiyo ni ajali ya gari, ya moto, kughariki baharini na vinginevyo. Lakini watu wafariki, lakini nani katangulia? Pengine katika ajali ile baba amefariki pale pale, mtoto amekwenda kufariki hospitali. Uweze kusema huyu bwana hawezi kurithi kwa sababu wote walikufa katika ajali kwa pamoja. La, kama ilithibitika kwamba mtoto alipata uhai japokuwa wa nusu saa baada ya kifo cha baba yake, basi na yeye ataingizwa katika fungu la mirathi. Unanielewa hapo? Ikithibitika kwamba mtoto aliishi baada ya kifo cha baba yake hata kwa nusu saa, hata kwa dakika 10, kwamba baba alifariki pale pale, lakini mtoto alifariki njiani wakati, basi huyu mtoto atamrithi baba yake. Kwa hiyo mirathi atakayoirithi yeye, kuna watu wanaomrithi na yeye, kama aliacha mke na watoto na nini, kwa hiyo watapewa haki yao kupitia huyu. Kwa hiyo hili ni sharti la kuzingatia, tahaququ hayati alwarithi baada mauti almuwarrith. Ndio maana nikasema ilikuwa si vizuri tukaanza kuzisoma hizi aya bila ya vitu kama hivi kuvifahamu kwanza. Mnanielewa jamani? Sharti la tatu. Sharti la tatu malizia. Alilmu bisababi alirth. Moja taja mali. Kuwepo mali sio sharti. Kuna nguzo za mirathi. Kwa hiyo kujua sababu za kurithiana wale, kwa nini huyu amrithi huyu, hilo pia ni sharti, lazima tufahamu. Tutasema tu chukua hii, chukua koti, chukua hiki, basi. Kwa nini huyu amrithi huyu? Sharti pia hilo lifahamike, kwa nini hawa wanarithiana. Elimu ya kujua sababu ya wao kurithiana. Kwa hiyo hapa tumetoka kwenye masharti, alafu kuna nguzo. Tukimbie haraka haraka katika sababu. Nguzo za mirathi ni ngapi? Kuna mtu mwingine za kujibu labda? Hamna.
Sasa ilikuwa kuongelea katika mirathi. Nguzo za mirathi tatu zipi? Changamka kidogo wakati unakwenda. No? La, wewe unataja sababu. Sasa kama tunataka nguzo sasa. Kuna tofauti baina nguzo na sababu. Alwarith walmawruth والتركة. Tuseme tarika au tuseme almal almawruth? Almal almawruth au tarika, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo kama turudi kule kule tena, kuna mwenye kurithi na mwenye kurithiwa. Ili mirathi sasa ili isimame kwenye nguzo zake, lazima mwenye kurithi awepo. Huwezi kurithi hewa, huwezi kurithi hewa, lazima mwenye kurithiwa awepo, kwa maana kwamba awe amepatikana aliyekufa anastahili kurithiwa. Pili, mwenye kurithi pia awepo. Kama hakuna mwenye kurithiwa, hakuna mirathi. Mirathi itafanya kazi itakapokuwa mwenye kurithiwa yupo, mwenye kurithi yupo. Lakini mtu amefariki, hana watoto, hana ndugu, hana jamaa, hana chochote, hakuna mirathi. Mali itakwenda kwenye baitul mali khalas. Kadhalika nguzo nyingine ni kuwepo mali iliyoachwa na maiti. Sasa sisi tunazungumza katika sheria, inazungumzwa lugha ya kisheria, imesema tarika, alichokiacha maiti, tusiseme mali, kwa sababu wakati mwingine maiti anarithiwa, si kwamba anarithiwa mali, anarithiwa mpaka madeni. Watu wasije mali tu, mirathi tugaiwe, kuna madeni pengine adaiwa. Watu watakiwa wayarithi yale madeni. Huququ nnas, haki za watu. Kwa hiyo sheria inasema, haisemi mali yenye kurithiwa, wanasema tarika, alichokiacha maiti. Tunaelewana? Kwa hiyo kama mzee wako amefariki na wewe ni mmoja katika watoto wake, hakikisheni, je, mzee ameacha mali, ameacha madeni? Sasa akiacha madeni usikimbie, pia ni mirathi yako hiyo, utapewa nasibu yako ili wewe na wewe ulipe. Lizakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume atapata nafasi na wake wawili. Haya, kuna sababu za kurithiana. Sababu za kurithiana na huyu kataja, ziko tatu nazo. Ya kwanza ni nikah, ndoa. Mtu akimuoa mwanamke, mwanamke akiolewa, basi baina yake yeye na mumewe tayari kushaingia mafungamano ambayo yanasababisha wao warithiane. Kuna kurithiana, hii ni sababu. Ni mamoja, nikamsikilize kwa makini. Mtu atakapokuwa amemuoa mwanamke, hata kama hajawahi kukutana naye, mwanamume akifariki, basi yule ni mkewe na atastahili kurithi. Unaelewana? Ni mkewe na atastahiki kumrithi. Mirathi yao itatajwa kwenye aya 12, mirathi ya wanandoa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwanza ni nikah, ya pili an-nasab, nasabu. Hizi pande tulizozitaja, sijui bunua, ubuwa, sijui nini, hizi ni katika zile nasabu. Sasa watu wanarithiana kwa kuzingatia nasabu zao. Zamani mwanzo mwanzo katika Uislamu, hasa baada ya hijra kidogo, Waislamu walikuwa wakirithiana kwa kupitia imani, udugu wa imani, mpaka lilipokuja aya wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'd fi kitabillahi min almuhajirin min almu'minin walmuhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura, katika surati Al-Ahzab. Ilipoteremka aya hii ikakatwa masala ya kurithiana kwa sababu ya imani, kwa maana sisi ni ndugu katika imani, msimamo wetu mmoja, tumeishi pamoja, tunaweza tukarithiana baina yetu. Ilipokuja aya hii, wenye udugu Wa ulul arhami, na wale wenye udugu baina yao, aula bibadhin, wa ulul arhami ba'dhuhum aula biba'd, wenyewe kwa wenyewe ndio wanastahili zaidi kurithiana. Min almu'minin, kuliko waumini, walmuhajirin, na kuliko muhajirin, kwa sababu ya hijra na imani ikafutwa hiyo. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura, isipokuwa mkiwafanyia wema marafiki zenu, ndugu zenu, jamaa zenu, hilo halina shida, na hayo tayari yashaandikwa kwenye kitabu. Kwa hiyo nasabu, sababu ya pili. Sababu ya tatu, nafupisha muda, tunasema inaitwa alwala. Na hii wa alwala maana yake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema luhmatun ka luhmati nasab, ni mafungamano kama vile mafungamano ya kinasabu. Vipi? Mtu ana mtumwa wake, mtumwa yule akamwacha huru. Kile kitendo cha kumwacha huru yule mtu mtumwa inahesabika amemfanyia ihsani kubwa. Kwa ihsani ile aliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwamba huyu mtumwa akifa, huyu aliachwa huru, baada ya kuachwa huru pale akaanza kumiliki, akafanya shughuli zake, akifa, basi miongoni mwa wanaostahili kumrithi ni huyu aliyemwacha huru au warithi wake. Yani huyu aliyemwacha huru, kama ni baba mathalan na mtumwa wake kaacha huru, yeye atastahili kumrithi huyu mtumwa wake au watoto wa huyu aliyeacha huru. Unafahamu? Lakini mtumwa yule aliyeachwa huru hata mrithi huyu sayyidi aliyeacha huru, kwa sababu hana ihsani yoyote kwa huyu, yeye ndo kafanywa ihsani ya kuachwa huru. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu, asbabu mirathi alwara thalatha, kama anavyosema Al-Amriti katika manzuma yake, sababu za kuhusiana watu ni tatu. Tayib, namalizia na nukta nyingine. Tumesema masharti, nguzo, sababu. Sasa tuko katika vizuizi. Kuna mawani'ul irth wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirath wahidatun min 'ilal ath-thalath. Moja nitaja hapa. Al-Amriti anasema inazuia mirathi vitu vitatu, moja katika vitu vitatu. Tunamzuia mtu kurithi moja ya vitu vitatu. Riqun, kitu cha kwanza ni utumwa. Mtu akiwa mtumwa, kwa kuwa mtumwa hamiliki chochote anachokifanya ni saidi wake. Kwa hiyo baba yake akifariki mathalani, mtumwa huyo hatarithi. Hili kwa sababu liko kinadharia zaidi kwa wakati wa sasa tunaliacha, yani haliko kivitendo kwa sababu ule utumwa wenyewe hauko. Jambo la pili, ikhtilafu dini, tofauti ya dini. Baba Muislamu, mtoto kafir. Akifa baba, mtoto hatamrithi baba yake kwa sababu yeye ni kafiri, baba Muislamu. Kuna ikhtilafu dini. Au mtoto Muislamu, baba kafir. Baba akifa, mtoto hatamrithi baba yake kwa sababu baba kafir. Unafahamu? Ikhtilafu dini. Hapa pana maelezo mengi ya wanawachuoni wanaelezea ikhtilafu dini inazingatiwa. Je, Yahudi hatamrithi Mnasara? Yani Myahudi hatamrithi Mkristo, Mkristo hatamrithi mpagani, pagani hatamrithi Muislamu. Au ikhtilafu dini inahesabika kwamba Uislamu na ukafiri, kwamba makafiri wao upande mmoja, wao Wakristo, Masabai, wa nini na kila kitu, wao upande wao na Uislamu upande wao. Kwa hiyo wao wenyewe wanaweza kurithiana kufuru yao, kwa maana Myahudi atamrithi Mnasara, Mnasara, kwa kuwa hayo ni yao wao, tutawaachia wao. Lakini Muislamu hatamrithi kafir, kafir hatamrithi Muislamu, hakuna kurithiana baina yao. Pamoja na kwamba sasa hivi yatokea watoto wanawarithi baba zao makafiri, au watoto wa Kiislamu wanawarithi baba zao, yani watoto wa kikafiri wanawarithi baba zao Waislamu, wakaenda mahakamani wakapewa haki, wasema ni haki wenyewe, lakini si haki. Maadamu kuna ikhtilafu ya dini hakuna kurithiana. Hiyo ni nukta. Jana paliulizwa swali hapa, mtu alikuwa kafir, baba kafir, baba akafariki, mali ikawa imegawanywa. Sasa baadaye huyu mtoto akaja akasilimu. Je, akaambiwa atastahili kuirithi mali ile ya baba yake? Haya.
Masala ambayo sijayaona kwa ahlul ilmi wakiyazungumza, lakini ukiangalia asili yake ni kufaa, kwa sababu asili wakati mzee akifariki au baba yake akifariki ni kafiri, na ni kafiri na katika mila moja, na mirathi inathibiti pale maiti anapofariki tu, basi itakuwa tayari ishathibiti kwa huyo. Kweli haki ni yake, akija akisilimu itakuwa anaendelea na ile haki yake aliyokuwa nayo katika kufuru. Wallahu a'lam. Sababu ngapi tumezitaja? Au vizuizi viwili. Kizuizi cha tatu ni katlu, kuua. Ikawa mwenye kurithi ndiye muuaji wa yule anayerithiwa, yeye ndiye aliyemuua au ndiye aliyesababisha kifo chake. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwa maksudi, na hii ndio kauli iliyokuwa sawa sawa. Ama katika madhhabu ya Shafi'ia wanasema mujarradi wa kuua au kusababisha kifo cha yule mwenye kurithiwa, huyu aliyeua hatarithi. Lakini wanawachuoni wengine wote waliobakia, wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ili huyu aliyeua asiweze kumrithi aliyemuua, aliyeua asistahiki kumrithi yule aliyemuua, iwe amemuua kwa dhulma, ni kwa maksudi. Na hii ndio kauli iliyo sawa sawa. Ama kwa mujibu wa madhhabi ya Shafi'ia, qudat wa Kishafii wanahukumu kwamba wewe ukisababisha kifo cha yule mrithi wako, basi wewe hutamrithi. Kwa mfano, hata kama ikiwa wewe mathalan ndio dereva waendesha gari, ikatokea ajali, ukasababisha ajali, pengine na mrithi wako yuko, kama ni kaka yako, baba yako, mwanao ambaye unastahili kumrithi, maadamu wewe ndio unasababisha ajali ile, hutamrithi huyo. Au pengine mzee wako umempeleka hospitali, waambiwa ataka tufanye operation, lakini sasa operation yenyewe hii ima wa ima, unatakiwa utie saini hapo. Mtoto katia saini pale, bwana afanyiwe, akifa basi itakuwa ndo Allah amekadiria, akifa urithi. Madhehebu ya Shafi wanasema hivi. Kwa hiyo hujaua kwa dhulma, lakini kwa hiyo maadamu huua kwa dhulma, sahihi ni kwamba utamrithi. Kwa hiyo hivi ni vizuizi vitatu. Tumeelewa kwamba hapo. Nataka nisome hizi aya. Allah anasema anakuhusieni, kwa maana kwamba anakuamrisheni kuhusu watoto wenu. Yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah subhanahu wa ta'ala, anakuamrisheni kuhusiana na watoto wenu. Lizakari mithlu hadhi al-unthayain, atapata mwanamume mmoja, atapata mwanamume sehemu ya wanawake wawili. Naendelea, nitatoa maelezo insha Allah baada ya hapo. Fa in kunna nisaan, wakiwa wenye kurithi ni wanawake watupu yani. Fa in kunna nisaan, ikiwa wenye kurithi ni wanawake, fauqa thnataini, wawili na zaidi. Mtu amefariki ameacha watoto wake wa kike, ima wawili au zaidi ya wawili, wa kike watupu, hawana mtoto wa kiume baina, hawana kaka yao yani. Falahunna thulutha ma tarak, watapata wao theluthi mbili ya kile alichokiacha maiti. Mtu amefariki ameacha watoto wake wa kike wawili au ameacha watoto wake wa kike watatu, pengine mali iliyopo thamani yake ni shilingi milioni 3. Mali ile itagawanywa kwenye mafungu matatu. Mafungu mawili yatakwenda kwa watoto wa kike hao wawili au watatu, Ndio thuluthi mbili, kwa sababu thuluthi ni kitu kimoja ukigawanya kwenye sehemu tatu, kila kimoja chaitwa thuluthi. Umeshaelewana hapo? Kwa hiyo ikiwa watoto wa kike, mtu amefariki amewaacha watoto wa kike watupu, basi mgao utakapokuwa watoto wa kike wale watoto wa kike watatu, wawili au watatu, watapata watoto wa kike wale theluthi mbili. Kama wakiwa na mtoto wa kiume, basi mirathi haitakuwa hivyo, itagawanywa. Mtoto wa kiume atapata sehemu za wanawake wawili. Kwa hiyo kwa mfano mali iliyokuwepo, mtu amefariki ameacha watoto wake wa kike wawili na wa kiume mmoja. Mali iliyokuwepo thamani yake ni shilingi milioni 2. Milioni 1 atapewa mtoto wa kiume, milioni 1 watapewa watoto wa kike wawili. Kwa sababu hii milioni 1 ya mtoto wa kiume aliyopewa ndiyo sehemu ya watoto wa kike wawili. Kwa hiyo kama ikiwa kuna mtoto wa kiume, maelezo yake ndio hayo. Ikiwa na watoto wa kike watupu tena wako wawili na kuendelea, basi maelezo yake ni kwamba wao watapata theluthi mbili za mali, watapata theluthi mbili za mali yote ya maiti. Ameeleweka? Sasa yuko mmoja asema wa in kanat wahidatan, na ikiwa mtoto wa kike ni mmoja tu, hana mtoto, hakuna mtoto wa kiume, kuna mtoto wa kike, hakuna mwenzake wa kike mwingine, yuko yeye peke yake mtoto wa kike. Wa in kanat wahidatan, akiwa mmoja peke yake, yani falaha nisfu, atapata nusu ya mali. Mali itagaiwa nusu, atapewa yeye, nyingine wataangaliwa wengineo. Tumefahamu? Kwa mfano labda mtu amefariki, amemwacha binti yake, amemwacha baba yake, na ameacha na nani? Labda na mke na mkewe. Na tukifanya pale tuangalie, je, kwanza huyu binti anaye kaka yake? Tunasema kaka hayuko hapa, hakuna mtoto wa kiume hapa wa maiti, kaondoka hapa. Je, anaye dada yake mwingine? Kwa maana je, wako wawili? Hapana, hayuko, hawako wawili, yuko peke yake. Basi pale pale tutachukua nusu tuampa yeye, kwa sababu wanaoweza kupunguza mirathi yake ima ni ndugu yake, kaka yake, ndugu yake mwanamme au ndugu yake wa kike, ndio ambao wanaweza kupunguza nasibu yake. Kama hawako hawa, twampa nusu yake kamili, hii chukua. Alafu tunawatazama wengine, twamtazama mke wa mayiti yupo pale, basi hiki kilichobakia kitagaiwa sasa, kwa maana kwamba katika hesabu ile ile kuu tutatoa nusu, alafu tuangalie mirathi ya mwanamke itatajwa hapo mbeleni. Kama akiwa kuna mtoto atapata thumuni ya mali, atapewa thumuni. Kuna baba, baba atachukua kilichobakia. Sasa tusiende huko haraka haraka, tubaki hapa hapa kwa binti. Binti anapokuwa yuko peke yake atapata nusu ya mali yote, atachukua nusu ya mali, nusu kamili atachukua ni yake. Kwa hiyo ni shilingi 10, milioni 10, bilioni na kuendelea, sasa atakavyokuwa, basi atachukua nusu ya mali. Waliabawaihi, na watapata wazazi wake wawili. Waliabawaihi, na watapata wazazi wake wawili, au watastahiki wazazi wake wawili. Kulli wahidin minhuma sudusu, kila mmoja katika wao atapata sudus. Sudus ni moja ya sita. Mali ukiigawa katika sehemu sita, kila sehemu moja inaitwa sudus. Kwa hiyo wazazi watapata kila mmoja katika wao sudus ya mali, mimma taraka, katika kile alichokiwacha, in kana lahu walad, sharti ikiwa huyo maiti ana mtoto. Mtu akiacha mtoto wake wa kiume, baba, yani maiti ana mtoto wake wa kiume ameacha pale, yupo mtoto wa kiume na yuko baba na yuko mama, tutampa mama sudus. Kwa mfano mali labda ni milioni 12, tutampa mama sudus ya milioni 12, itakuwa ni milioni 2. Tutampa mama yako hii sudus, mirathi ya mwanao. Baba na wewe sudus, katika milioni 12 atachukua milioni 2 na yeye.
Zilizobakia atapewa mtoto. Umeelewana? Zilizobakia atapewa mtoto. Hapa mtoto anakusudia mtoto wa kiume. Kwa mtu atakapokuwa amefariki, ameacha mke, ameacha mtoto wake wa kiume na wazazi wake, wazazi hawa wawili kila mmoja atastahiki kupata sudus. Unanielewa? Haya. Min ba'di hapana. Fa in lam yakun lahu waladun, ikiwa huyu maiti hakuwa na mtoto, kama hakuwa na mtoto, wawarithahu abawahu, na wakamrithi yeye wazazi wake wawili, yani wanaomstahili kumrithi ni wazazi wawili, hana mtoto, fali ummihi thuluth, mama yake atapata thuluth. Kwa hiyo mirathi ya mama ima itakuwa ni sudus au itakuwa ni thuluth. Hiyo ishike hiyo. Katika mirathi mama nasibu yake ima thuluth au sudus. Thuluth ndiyo kubwa zaidi kuliko sudus, kwa sababu thuluthi nusu yake ni sudus. Unanielewa? Ni hesabu sasa hizo, kupeleka mambo kinyume nyume. Hizi ni hesabu sasa katika mgao wa mirathi. Mama atarithi nasibu hizi, mafungu yake ni haya mawili, imma sudus, imma thuluth. Atapata sudusi ikiwa huyo mtoto wake aliyefariki ana watoto. Umefahamu? Atapata sudusi. Mtoto wake huyo aliyefariki hakuacha watoto, atapata thuluthi. Kwa hiyo mathalan tuchukulie ile milioni 12. Mtu amefariki, amemwacha mama yake na baba yake. Tunasema katika mirathi hii mama apewe thuluthi ya mali. Theluthi ya 12 ni tatu. Ni 4. Theluthi ya 12 ni 4. Kwa sababu 12 ukiigawa katika mafungu matatu utapata 4 moja, 4 ya pili na 4 ya tatu. Ukichanganya hizo ni 12. Tutachukua ile 4 moja tutampa mama, ndiyo thuluthi yake. Mbona baba hakutajwa wakati akiwa hakuna watoto? Kwa sababu baba sasa atachukua ile nafasi ile, maadamu hakuna watoto wa kurithi kwa watoto wa kiume. Watoto wa kiume wao wana tabia ya kuchukua kilichobakia. Sasa ile nafasi ya bunua kama haiko, itakuja nafasi ya ubua. Kitakachobakia pale ni cha baba. Katika ile milioni 12 tukimpa mama yake milioni 4 pale, yani thuluthi yake, tusitaje idadi ya pesa, tumpe thuluthi yake, basi kile kilichobakia pale ni cha baba, kama ikiwa hakuna warithi wengine. Hapo itakapokuwa mirathi hiyo hakuna mtoto, fa in lam yakun lahu walad, ikiwa hakuna mtoto, maiti hana mtoto, fali ummihi thuluth, mama yake atapata thuluth. Sasa hakuna watoto lakini wako ndugu, ndio asema fa in kana lahu ikhwa, na ikiwa anao ndugu zake maiti, mtu amefariki, amemwacha baba, amemwacha mama, na anao ndugu zake, kaka zake na dada zake, yaambiwa pia vile vile fali ummihi sudus, mama atachukua sudus, hatopata thuluthi tena. Ndugu pia wanachangia kumfanya mama apate pungufu. Ambaye hana watoto, basi hana watoto, hana ndugu, ndugu wapo, basi mama mpeni sudusi yake, sababu ndugu wapo. Naona haya hizi kama ngumu kidogo, zinafahamika. Haya, min ba'di, yote hayatafanyika min ba'di wasiyatin yusi biha au dainin. Hapo pana sharti muhimu. Yote hayo yatafanyika baada ya kutimiza wasia atakaokuwa ameuhusia au deni. Kabla ya kukaa vikao vya kugawa mirathi kwamba huyu atapata hiki na hiki, kwanza tuangalie, je, hapo ametanguliza wasia, lakini kitu cha kwanza kuangaliwa ni madeni. Analo deni, anadaiwa, na yale madeni pia nayo yanatofautiana. Je, deni hili lina rehani au mwingine, yani dainun murtahan au dainun mursal.
Angaliwa ikiwa deni lenye rehani litatangulizwa kulipwa. Mtu ameweka rehani kitu chake kwako, akaja wewe au wewe umeweka rehani kwake, ukachukua pesa kwa dhamana ya kile kitu, umefariki. Kitu kinachoangaliwa kabla ya kugawa mirathi na kabla ya kuangalia wasia, taangaliwa madeni. Kwa hiyo kama deni la rehani tutachukua katika mali hizi zako zilizobaki, tutakata nasibu hapa, tutampelekea yule uliyemwekea rehani. Kama kuna baskeli kule umeiweka rehani, nyumba umeweka rehani, au shamba umeweka rehani, atalipwa yule bwana mwenye ile rehani yake, bwana, pesa yako hii, tupe kitu chetu hiki cha mzee wetu au cha ndugu yetu. Tuangalie wadai wengine, kuna wengine nao wanadai yao. Kwa hiyo ikiwa mtu amekuja pale ataka deni lake lilipwe, watalipwa wote wale ghurama. Wakishamaliza kulipwa, kama mali bado ipo, tuangalie wasia, maiti kahusia nini katika mali yake. Maana mtu atakaa na mali nyingi, lakini zote za watu. Anapokufa kila mmoja na haki yake. Nasallallahu alaihi wasallam. Walikuta warithi wake hawana kitu, kumbe hii kaandika huku, ile kaandika kule, hii kaandika hivi, hana kitu. Kwa hiyo watu wakija, jamani, sasa tunakurithi, karatasi hapa mimi tayari, mwingine karatasi. Kwa hiyo hamna kitu. Sasa ikiwa madeni yamezidi, yamekithiri, yale madeni yatarudi kwa warithi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, asema amwambie Saad ibn Abi Waqqas, sio innaka intadhara warathataka aghniya khairun laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, waacha warithi wako kuwa ni wakwasi wajitosheleza katika maisha yao ni bora kwako wewe kuliko kuwaacha mafukara wanaombaomba watu, na wewe mali ulikuwa nayo. Kwa hiyo baada ya madeni kuangaliwa, utaratibu unaofuatia ni masala ya wasia. Pengine amehusia, ametoa wakfu na mambo maana mambo ya kheri, na mtu atakana utoe wakfu katika sehemu za kheri, uangalie zile sehemu ambazo unaamini kwamba hapa thawabu zangu zitakuwa za kuendelea kwa njia nzuri. Mtu aweka wakfu katika misikiti, madaris na sehemu zile zingine za kheri, lakini sasa isizidi thuluthi ya mali. Pia ameweka wasia kwamba mimi nikifa nyumba fulani apewe mtu fulani katika jamaa zangu, lakini sharti asiwe ni katika wale wanaomrithi. Hiyo ni sharti jingine. Sasa tusitaje kwa kirefu masharti ya wasia na wakfu, haya yatachukua muda. Kwa hiyo taangaliwa deni, je, ana madeni yatalipwa? Hakuna, fabiha wa ni'ma. Taangaliwa, je, kuna wasia wowote ameuweka kuhusu mali yake? Tafuta taratibu za wasia zilizoziandika kuhusu mali. Kama mbadalahu baada ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. Haya, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hilo, anasema abaukum wa abnaukum, baba zenu na watoto wenu, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, hamjui nyinyi ni kina nani katika hao walio karibu zaidi kwenu nyinyi na manfaa. Yani maana yake innama faradna lilabai walilabnai wasawaina baina alkulli fi asli almirath ala khilafi ma kana alayhi الأمر في الجاهلية وعلى خلاف ما كان عليه الأمر في ابتداء الإسلام من كون المال للولد وللوالدين الوصية كما تقدم عن ابن عباس، إنما نسخ الله ذلك إلى هذا ففرض لهؤلاء ولهؤلاء بحسبهم لأن الإنسان قد يأتيه النفع الدنيوي أو الأخروي أو هما من أبيه ما لا يأتيه من ابنه، وقد يكون بالعكس، فلهذا قال آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله. Asema baba zenu na watoto wenu hamjui nyinyi Ni kina nani katika hao walio na manufaa zaidi, walio karibu zaidi na manufaa kwenu nyinyi. Asema sisi tumefaradhisha, tumeweka mafungu kuwapa kina baba, kuwapa watoto, na tukawafanya sawa wote katika asili ya mirathi, kwamba wote wanarithi, kinyume na ilivyokuwa katika jahilia. Jahilia ilikuwa hakuna mambo hayo. Kadhalika kinyume na ilivyokuwa mwanzo wa Uislamu, watu wanarithiana kwa asili za imani na masala ya hijra ndio yanaangaliwa. Sasa mirathi tumeitoa huko, tumeileta kwa watoto na kina baba, tumewaleta kwao mirathi hiyo. Yamefutwa hayo, Allah akawapa hawa na akawapa hawa, kwa sababu mwanadamu anaweza kupata manufaa ya kidunia na ya kiakhira, au yote kwa ujumla kutoka kwa baba yake kwa kiasi ambacho hawezi kukipata kutoka kwa mtoto wake na kinyume chake. Kwa hiyo ikawa imewekwa mirathi, hata kina baba pia na wao vile vile wanarithi. Mtu asije akasema sasa baba arithi nini? Yesu kisha mrithi babake, sisi tutamrithi baba yetu. Yeye kwa nini katika mirathi ya baba yetu? Yeye kamrithi babake? La, ana haki ya kurithi kwa sababu ni mwanao, na wewe pia utakuwa na haki ya kumrithi mwanao. Yote haya yamefanywa ni faridhatan min Allah, yani haya tuliyoyataja ya kuwapa mirathi hawa tuliowapa, tuliwagaia, kwa kuwa ndio faradhi aliyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio lazima, ni amri ya lazima aliyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha kana aliman hakiman, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo kwa kuwa yeye ndiye anayejua zaidi. Huyu ni mpe kadha na huyu apewe kadha, yeye ni mjuzi zaidi kuliko nyinyi. Hakiman, hakim ina maana mbili. Hakiman kwa maana kwamba ni mwenye hikma katika hukumu zake, kwa maana kwamba hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala zinawekwa kwa malengo maalum, kwa hiyo ina hikma ndani yake, ila zile za kisheria. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma katika ugawaji wa mirathi, au hikma hakim kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana husnu tadbiri katika mambo na kadhalika ni mpole katika mambo yake. Hakim akifanya mambo yake anayafanya kwa mpangilio mzuri na kwa ufanisi. Wallahu a'lam. Baada ya aya hii inafuatia aya nyingine, lakini naona kama mmechoka hivi na maelezo yaliyopita. Hiyo maelezo mengine pia yanachosha akili. Sasa ilikuwa sawa sawa, ilikuwa tuzisome aya hizi mbili, aya ya 11 na aya ya 12. Nikiwatazama naona mmechoka. Na wala si ndefu hivyo maelezo. Na nahisi mshasahau yale ya mwanzo. Au niwaulize kidogo. Sio tarjama ya aya, maelezo niliyotoa kwa ufupi. Kwa sababu haya maelezo niliyotoa unaweza kuandika kitabu. Mfano ndio kitabu, yani kitabu cha faraidhi, elimu ya faraidhi yaanza hivyo. Mambo mengi kile tunafanyia ikhtisar. Kwa hiyo labda tutoe nafasi ya maswali. Ndio nitajua kwamba mmeelewa au mjaelewa. Tunaanza upande wa kulia tunakwenda hivi. Naam.
Unaona kwamba kama hakuna mtoto aliyeachwa na nani, basi baba yake na mama yake anapata, mama anapata baba akipata kibaki. Sasa haya inaonyesha kwamba ikiwa wana mtoto alikufa na mtoto wa kiume, wote hawa baba na mama wanapata. Sasa hii huwa inagaiwa baada ya yule mtoto wa kiume.
Hata kama mtoto wa kike tunaona atapata sudus, isipokuwa baba atarithi mara mbili. Hata akiwa mtoto wa kike baba pia atapata sudus, isipokuwa baba atarithi mara hizi. Arithi kwa fardhi unaita fardhi na kwa taasib. Fardhi yake ni sudus, alafu atarithi kilichobaki. Hiyo pia ni kama kutofautisha, lakini ndio kitu hiki kimoja. Sasa baba, mama atapata sudus, baba atachukua kilichobaki. Sawa tu. Labda nikuweke sawa. Wewe unajua swali lako ni vingine, lakini nataka kuweka sawa kwamba mtu atakapokuwa amefariki ameacha mtoto na ameacha baba na mama, sio?
Tumesema baba atachukua sudus na mama atachukua sudus, kilichobaki kitakwenda kwa mtoto huyu wa kiume, ikiwa mtoto wa kiume, ndio hivyo. Kwa mathalan kama mali tutapiga tathmini, labda mali iliyoachwa ni milioni 12, tutasema kwamba sudusi ya milioni 12, sudusi moja itakuwa ni ya nani? Ya mama ambayo ni milioni 2. Sudusi ya pili itakuwa ni ya baba ambayo ni milioni 2. Kilichobakia cha mtoto wa kiume itakuwa ni milioni 8. Sote tutachukua yeye. Lakini kama ni mtoto wa kike ndiye aliyekuwepo pale, yaani mtu amefariki amemwacha mtoto wake wa kike na baba na mama, mtoto wa kike atachukua nusu ya mali, fahamu? Mama atachukua sudusi, baba atachukua sudusi. Sudusi na sudusi ni thuluthi. Kuna mali nyingine inabakia hapa kiasi gani? Katika milioni 12 mathalan, mtoto akichukua nusu sita, mama ukimpa sudusi ambayo ni 2, itakuwa mali ishakuwa ishafika 8, imebaki 4. Baba ukimpa 2 ambayo ni sudusi, ukimpa sudusi ambayo ni 2, huku na 2 itakuwa imebaki. Hii 2 itakwenda wapi? Baba anarudi tena anakuja kuichukua hii. Nasema kwa taasibu. Kwa taarifa mara hizi mbili, taarifa kwa fungu na taarifa kwa kilichobaki. Kwa ufupi, ukitaka utasema mtoto wa kike atachukua nusu, mama atachukua sudus, kilichobaki ni cha baba. Khalas, ndio fupi. Kilichobaki ngapi? 4. Au unasema taishia baba atachukua kilichobaki, ataenda kuhesabu mbele.
Kwa hiyo hata sasa watoto wa kike na wa kiume wote pamoja, mgaji kwa nini?
Ikiwa ameacha mtoto wa kike na wa kiume kwa pamoja, mgao utakuwa hivyo hivyo, baba sudusi, mama sudusi, kilichobaki ni cha watoto. Lizakari mithlu hadhi al-unthayayn. Naam.
Ameshakufa mzazi, lakini mali ikacheleweshwa kudaiwa. Ghafla, amini baada ya muda fulani akahitaji mtoto. Kwa ajili ya wake.
Pale alipofariki atastahili kurithi mali yake, hiyo ni mali yake, nasibu yake atapewa, maadamu idadi imekuja baada ya kuwa baadaye. A'udhu billahi min dhalik. Naam, shekana. Ile mpaka kwenye wasia, kama uko hai, kwenye unapokuwa hai una haki ya kutoa mali yako. Abu Bakar alitoa mali yake yote fi sabilillah,
Lakini katika wasia
lakini katika wasia sasa, mimi nikifa basi usizidishe thuluth, kwanza usizidi. Lakini kama uko hai mwenyewe waweza kuvumilia ukatoa mali yako yote, toa. Wal akhiratu khairun laka min al-ula. Naam,
tumeona miongoni mwa wanaokasirika ni ile mimba inazalishwa kama,
hapa tujataja mimi
lakini
ipo sasa, wewe leta hiyo ni mpya unaleta wewe.
sasa tumeambiwa kwamba mtu akija kufa basi mirathi isicheleweshwe. Tutamkadiriaje yule aliyemsumbua kama ni mwanamume
Atakadiriwa mwanamume. Maana katika taratibu za mirathi tunapohesabu watoto tunahesabu na mimba. Pengine mtu amefariki lakini mke wake bado mjamzito, hatujajua kwamba ni mtoto wa kike wa kiume, tutakadiri mtoto wa kiume. Kwa tunapogawa tunampa na yule aliyeko tumboni. Na
akizaliwa ni mtu
itarudi mali tena, itafanywa mgao tena mara nyingine. Naam,
Vipengele vya nguzo ya mirathi vipengele vya nguzo za mirathi ilikuwa kwamba maiti awe ameacha mali, endapo atakuwa ameacha mali ambayo husika nayo na wengine kama nayo hiyo mirathi
sisikii. Kama vipi?
na akawa ameacha labda
Pengine mtu ameacha baa, hatarithiwa. Watu watarithi pombe, ile aini, ile dhati, ile mali ya haramu. Kama ni nyumba itarithiwa, kwa sababu nyumba yeye ndio kaifanya kuwa baa, lakini nyumba inaweza kufaa kwa kukaa, mfano. Lakini kama ni pombe, pombe hairithiwi. Nguruwe, nguruwe hawarithiwi.
fedha labda.
Kama ni riba, riba hairithiwi. Lakini kama ni pesa nyingine za halali, kuna kiasi cha ziada cha riba chafahamika, kitatolewa juu.
Itachukuliwa. Yaani hatuwezi kuchukua sema maadamu ile baa hatuwezi kuirithi. Kama ni nyumba itabadilishwa matumizi yake na watarithi watu kama kawaida, lakini ayani za haramu hazitarithiwa. Naam,
Labda aliokufa ni mwanamume, alafu ameacha wake watatu mathalan, alafu kila mmoja ana watoto wake, alafu kajenga nyumba katika kila sehemu. Sasa inakuwa vipi kwamba
mirathi ya wake tuiache kwa sababu aya yao ni aya 12. Maelezo yake pamoja na kwamba hayo yanaingia katika maelezo yake, lakini masala ya wake tuiache kwenye aya inayofuatia 12 insha Allah. Naam,
Kwamba aliofariki ameacha watoto wake na ana wajukuu, walikufa na wajukuu. Sasa
watoto wako wapi?
watoto wake wamekufa, labda ameacha wajukuu. Sasa je, hao wajukuu wanaweza kuchukua nafasi ya
Si tumeeleza mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa tumeeleza hapo kwamba
Wajukuu wanachukua nafasi.
tumezungumza hapa kwamba wajukuu wanachukua nafasi ya watoto
Hata ambao wanapata wazazi kutokana na wajukuu hapo itakuwa ni kama wale watoto wao.
bila shaka. Tumeeleza hivyo, yaani umeshajijibu hapo tayari, lakini maelezo yake yalikuwa hivyo hivyo. Naam,
Mtu anauliza
ndio maana nikauliza pale, mwandika au mwaniangalia? Naam,
mtu amefariki lakini alikuwa akifanya kazi na mtu mwingine, kwa maana labda alikuwa anamfanyia kazi mtu fulani, lakini ile kazi haijakamilika. Baada ya kufariki sasa, yule tajiri yake sema kwamba akawa anawaambia sasa wale watoto wa marehemu kuwa mzee wenu alikuwa anamdai kiasi fulani, akataja kiasi ambacho ni tofauti na kile ambacho alikuwa marehemu amekitaja. Sasa yule tajiri akaamua kuzuia baadhi ya vitendea kazi vya yule marehemu. Wale vijana wa marehemu walipojaribu kumwelewesha yule tajiri kwamba bwana, marehemu mwenyewe alisema kwamba katika kazi yenu mlikuwa mnamdai hiki, ya hapana, anataja zaidi. Kwa mfano labda yule marehemu alisema ameacha labda deni la 200,000, yule akasema labda ni milioni 1. Sasa akawa amevizuia vile vitendea kazi vya yule marehemu akidai kwamba anamdai. Kwa hiyo mlete hizo pesa zangu ili muweze kutoa hizi vitendea kazi, na kile kitendea kazi pengine kina thamani ndogo, kwa hiyo akakizuia ili apeleke labda milioni 1 ndio apewe vitendea kazi labda vyenye thamani labda ya 400,000. Wakati marehemu mpaka anakufa alikuwa akisema kwamba anadaiwa na yule tajiri laki nne, kazi ya 200,000. Sasa hapo sijui kama watoto labda marehemu wanafanyaje.
masala ya madai hii imewekwa katika upande wa madai. Sasa masala ya madai, mtu anapokuwa anadai kwamba mimi namdai fulani kitu fulani, takana ujithibitisho. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia albayyinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, ushahidi anayotakiwa alete ushahidi ni yule anayedai, sio kwamba mimi namdai fulani kitu fulani. Maana kuna tabia ya kuanzisha madeni ambayo hayapo au kuyakuza. Kwa hiyo tabia ya kukuza madeni au kuanzisha madeni yasiyokuwepo, sheria Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau yu'ta an-nas bid'awahum ladda'a an-nasu amwala an-nas au amwala ar-rijal, kitu kama hicho, amwala an-nas. Lau kwamba watu watapewa kwa mujibu wa madai yao, kuna watu wangedai mali za watu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lakin albayyinata ala al-mudda'i wal-yaminu ala man ankara, ushahidi unatakiwa uletwe. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba mimi namdai bwana shilingi milioni 1, ataambiwa alete ushahidi wa kimaandishi walioandikiana mkataba yeye na huyo mayiti anemdai. Kinyume cha hivyo, kama yeye atakung'ang'ania tu, kesi itakwenda kwa kadhi, itakwenda kwa mahakamani ili wakahukumu. Kule atatakiwa ushahidi. Asipoleta ushahidi atabaki pale pale tu kwamba bwana, kwa mujibu wa maelezo ya hawa wanakiri kwamba unawadai, lakini deni lenyewe ni 200,000. Maadamu wamekiri 200,000, watalipa 200,000. Hiyo ziada mpaka ulete ushahidi sasa. Unaelewa? Kama ikiwa wanasema kwamba hutudai kabisa, ha? Pia kama hakuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba wawadai wewe chochote, wataachiwa, watakuwa wao Hawadaiwi. Lakini wakikubali wenyewe kwamba sisi tukubali kwamba baba yetu anadaiwa, lakini 200,000. Yule bwana anasema hapana, si 200,000 tu, 1,000,000. Sasa yeye anatakiwa aithibitishe hizi 800,000, hizi 800,000 azithibitishe kwamba anazidai. Kama hana uthibitisho, itabaki 200,000 waliokiri itirafu ya wale watoto. Na hana haki ya kuzuia mtendakazi kwa sababu yeye si kadhi wala si hakimu. Kwa swala hili itakalo lipelekwe katika sehemu husika, wala yeye hana mamlaka ya kuchukulia haki mkononi. Naam.
Kidogo hapo hapo. Yaani hiyo issue imetukuta sisi hapa. Mzee alikuwa anafanya kazi sehemu. Sasa kuna huyo tajiri amezuia mashine zake. Na kitu mzee alikuwa akituambia kuwa kuna kazi pale anadaiwa kiasi kadhaa. Na hata wale vijana wake ambao wanafanya nao kazi wameifahamu mzee alikuwa ni kiasi kadhaa. Mimi baada ya kufuatilia nikamfuata yule tajiri yake. Kumuuliza yeye akazungumza tofauti. Yaani kwa maana kwanza alikubali, alafu baadaye akabadilika. Nilikuwa nimemkosa nikaongea naye kwenye simu. Labda mimi tajiri na pesa nyingi, labda nilipa hizo hela. Akazungumza tofauti, yani akazungumza deni, akataja kubwa pesa nyingi. Mimi nikamwomba ushahidi kama unavyosema. Akakataa. Akasema ushahidi nimeandikana na baba yako mpate kuzini. Ndio akakupa ushahidi. Lakini mimi huwezi kuniambia nikupe ushahidi. Mimi nachokwambia baba yako namdai sana, namdai deni hili na hili na hili. Akaongea maneno ya tajiri. Nilikuwa nimerekodi yale ile mwenyewe kujua baadaye nimefika sasa. Sasa napata wasiwasi. Tunaona kwamba labda kama vipi tumwachie ile mashine labda. Au tufanyeje yani? Maana
Kama kuachia ni hiari yenu, sema mtaka haki yenu ni haki yenu. Kwa yote haya yatakuwa yako juu yenu, lakini yeye anatakiwa athibitishe kiushahidi, kimaandishi. Simdai pesa hizo kwa kimaandishi, na kadhia inaweza kuwa katika mahakama, wallahu aalam. Lakini ikawa masala ya kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku.
wala wanashauri nini juu ya hilo maana?
Sasa hilo ni swala pembeni kidogo, lakini swali jawabu lake ndio hilo. Alafu kuna ushauri binafsi. Naam,
Kwa katika haya tumeona mali au madeni yanaweza kurithiwa, na kuna mgawanyo maalum ambao umetolewa kuhusiana na mali, kwa mfano theluthi, thuluthi, nusu. Na mtu wa theluthi hawezi kuchukua nusu, mtu wa thuluthi hawezi kuchukua nusu. Sasa tunakuja katika masuala ya madeni, deni limeachwa, alafu kuna hiyo migawanyo ambayo imezungumzwa. Sasa je, hawezi kutokea mtu akasema kwamba labda na mimi nataka anaamua tu kulipa madeni yote yeye peke yake, au anaamua kulipa nusu ya madeni pamoja kwamba yeye kifungu chake ilikuwa ni theluthi.
masala ya kujitolea, wachilia kwamba wewe ni mrithi, hata mtu mwingine tu pengine, jamani, sio baba yenu adaiwa, mimi nataka kumlipia, yaruhusiwa, kalipa yote, alafu na ziada kwa wale watoto. Huwezi kusema kwamba ni haramu. Kwa hiyo mtoto katika watoto wa maiti akiamua kulipa, atakuwa mlipia baba yake, amefanya ihsani, hakuna matatizo. Hilo halina matatizo na linakubalika. Kwa hiyo pia hapa weka labda kama tambihi tu kwamba wale wanaolalamika kwamba wanawake wanapunjwa mirathi na nini. Sasa ikitokea mfano mgawanyo wa madeni, lidhakari hadhi al-unthayain, nani apata faida? Sasa mbona tunazungumza upande mmoja tu? Kwani mtu aweze akafa akawa adaiwa watu wangapi wanadaiwa benki na wapi wapi, wana madeni chungu nzima. Mbona katika mgao sasa tuseme sawa kwa sawa, madeni yatakana alipwe, mtoto wa kiume ataambiwa wewe utabeba 2 kwa 1, kama vile katika kule 2 kwa 1. Simarithi madeni. Naam,
Kwamba nataka ushauri wangu ya mali. Kwa hiyo
naam.
Ilikuwa baba amefariki, ameacha watoto watatu, wake wawili, wa kiume mmoja. Lakini huyu wa kiume mmoja ni kama ameanguka, ni kama karibu miaka 10 au 15 hajulikani aliko wala hawana mawasiliano, hamna mawasiliano naye, hamjui amefariki au yu hai. Sasa katika mgao utafanya vipi?
Atagaiwa mali yake, lakini pia uchunguzi utafanywa. Mali yake itagaiwa, alafu itasimamiwa, na kama ni mali ya kusimamiwa itasimamiwa na wahusika mpaka atakapokuja mwenyewe. Lakini sheria pia imeweka utaratibu wa mtu aliyetoweka, utaratibu wa kuangalia mtu aliyetoweka na mazingira ya kutoweka kwake. Kwa mfano, labda kumetokea ajali, kama ajali ilitokea labda ya Spice, na hii nyingine ilitokea juzi, huyu utajua ana safari za kwenda Pemba Unguja, Pemba Unguja, na ameondoka ghafla, ametoweka, na hana kawaida ya kutoweka mwezi, miezi miwili, lakini hatumuoni mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ile kadhia ikipelekwa kwa kadhi kule, inaweza kuhukumiwa kwamba huyu amekufa baada ya kufanya kuangalia mazingira ya kutoweka kwake. Au vita mathalan, imetokea vita, watu wameuawa sana, watu wengine wapotea, hawajulikani wako wapi, wengine wameuawa, shutupwa mbali huko. Alikadhalika mazingira kama haya pia yanaangaliwa. Au pengine aliyotoweka ni mzee kashakaribia miaka 90, ametoweka tangu tumemtafuta ni mwaka wa 4 sasa. Kadhi atahukumu kwamba huyu kashakufa. Wengine wanasema miaka 90, kashafikisha miaka 90, basi anahesabika amekufa. Watu watagawana, mirathi itagaiwa. Sasa swali labda lije, watu washagawana, kila mtu akashachukua chake, afu jamaa huyo na mabegi yake aje, nafanyaje sasa? Ya kwa babangu, babako watu washagawana siku nyingi bwana, nyumba ishauzwa, hii nyumba yangu bwana. Wafuate ndugu zako, kifuata kila mmoja kashapiga pesa zake, amemaliza, mgao hamna. Madha nasnau? Hilo ni swali jingine tuliacha. Kwa hiyo tunajibu hili swali lako kwamba mtu atakapopotea atatafutwa na atazingatiwa mazingira aliyopotelea ni mazingira gani. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanatoa kipindi cha miaka 4 tu kutafutwa mtu basi. Naam.
Ni kweli
Mirathi inaweza ikaahirishwa, mirathi inaweza kuahirishwa kwa sababu za msingi. Kama kuna sababu za msingi zinazopelekea mirathi iahirishwe, kama kusubiria mimba, kama itabidi kusubiri, au kama kumsubiria aliyepotea, inaweza ikazuiwa kwa muda, alafu baadaye mirathi ikapita. Pia kadhalika mirathi za kugaiwa na nasibu yake ikawekwa. Kasho kila mmoja akachukua nasibu yake, ile yake ikawa imebakia pale. Si anafahamika mtoto wa kiume, basi yake hii hapa. Na watu tutakuwa tumemaliza maswali. Naam. Swali la mwisho sasa hivi.
Kuna hii hali ya kawaida, kwa mfano mzee wenu kafa, hamna alichoacha zaidi ya nyumba, hakuna mali nyingine zinafahamika, na nyinyi labda mko watoto labda zaidi ya watatu, watano, wa kiume na wa kike.
Tutamaliza kwa
Sema kwamba tuiuze nyumba alafu tuanze kugawana kwa mafungu, hilo inawezekana, lakini mkafanya mwafaka baina yenu, bwana, sisi kutokana na mazingira yalivyo, hii nyumba tuachie, labda sisi tuko nje ya mji, tukija tutakuwa tunasikizia hapa, kwa sababu ndio mji mkongwe na sisi ndio hapa, ila tuna makazi tofauti tofauti, tukija tutakuwa tunasikizia hapa. Kwa hiyo hii iache nyote mkakubaliana kwamba ikawa iko pale kwa lengo kwamba kila mtu ana share yake. Urithi wa aina hii vipi?
Sawa? Ili mradi tu kila mmoja ajue nasibu yake kiasi gani, lakini nyumba iko na mnaweza mkaafikiana. Wacha kuafikiana hivyo. Hata mmoja katika nyinyi anaweza kaafikia kwamba mimi najitoa katika mirathi, mimi nawaachia ndugu zangu nyumba yenu. Sawa, mnaandikishiana. Na pia vile vile mnaweza mkaamua kwamba hii nyumba, kwa sababu mirathi ni nyumba, tukikiuza tutapata shida, tutahangaika, tutakwenda wapi, tutakusanyika wapi? Hiyo nyumba hii hapa ibaki. Wote mmeridhika katika nafsi zenu. Mimi sina shida mirathi, na wewe una shida, kila siku tuiache tu hii. Jalie kwamba ni wakfu kwa wote. Yetu sisi tutatoa wakfu sisi kwamba hii ni kwa ajili yetu sote. Sawa? Wajukuu hapo hawaingii.
Nyinyi mkifa hao hawatawali kwa nyumbani.
Sasa hapo kila mmoja atamrithi mzazi wake kwa nasibu yake. Kwa nasibu lazima iainishwe na wote rithi vyao, lakini kama kuna haki za wake na mtu ataka haki yake atapewa. Bwana, mimi nataka haki yangu. Haya masala ya kusema kwamba sijui nyumba kufanyaje, mimi nipeni haki yangu. Basi itathminiwa nyumba hii ni milioni 50 na sisi tuko watu watano, kila mmoja ni watoto wa kike wa kiume labda watano. Basi kila mmoja milioni yake 10. Atapewa 10 yake, yeye hayumo tena. Mshafunga mlango wake. Lakini vitu hivi vina kimaandishi ni bora. Wote tumemaliza. Naam.
Swali lako moja. Kuna jingine tutafika magharibi leo. Bye.
Swali langu ni kwamba
Je, kama hajafariki marehemu? Je, kama hajafariki? Aha.
Amemwacha baba, amemwacha mama, ni mwanamume. Kabla hajazikwa mama naye akafariki.
Tushaeleza hiyo. Hiyo tumeeleza hiyo kwamba atarithi katika masharti ya kurithiana ithibitike tu uhai wa yule mwenye kurithi, hata kama baada ya nusu saa atastahili kurithi maadamu yeye ni mama, ni mke wa mayit, atamrithi mume wake, alafu wale watakuja kumrithi na yule mama watoto wake baada ya hapo. Na
Karibu sahihi mtume anasema kwamba mwezi wa Ramadhani shetani huwa tunaona pia katika mwezi wa Ramadhani wale watu ambao wanatumia shetani katika mambo yao, labda waganga wa kienyeji au ukiachana waganga wa kienyeji wachawi, mtu ukilala wakati mwingine Mtume anasema ukilala ukipata ndoto mbaya kwa shetani. Sasa tunasema kwamba mmoja ndio mwezi wa Ramadhani pia zipo.
na ndoto ziko na mashayatini wapo, lakini tunazungumza katika hadithi ni wale mashayatini ambao wanaamrisha mambo maovu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Iblis ameweka kiti chake, ameweka arshi yake, kiti chake katika bahari, anatuma majeshi ana majeshi yake anayoyatuma katika ardhi kwa ajili ya nini? Ya kuchochea watu kufanya maasi, kwa sababu maasi yatokana na nafsi, yatokana na shetani. Kwa hiyo wakati mwingine nafsi yako tumekupelekea namna hiyo, sema mara nyingine shetani naye anatia mkazo. Kwa hiyo mtu anapofanya maasi sio kwamba lazima 100% awe shetani naye afanye ndio amemwamrisha, bali nafsi yake pia anampelekea katika hilo. Kwa hiyo shetani au Iblis yeye ameweka, ana kiti chake kwenye bahari, ana jeshi lake, anaamrisha tokeni. Kuna wanaokuja asubuhi na wanaokuja jioni, wanapishana. Kazi yao ni kuwahamasisha watu kufanya maasi. Sasa hawa wamefungwa, lakini majini wengine wapo, kwa sababu shetani kila mmoja kuna section zao, si kama anavyosema katika sura al-Jinn, kunna taraiqa qidada, sisi tuko katika makundi mbalimbali, tarika mbalimbali, kwa maana wako mashetani wa Kristo, majini wako wa Kristo, Wanasara wako Mayahudi, wako Waislamu, Waislamu wako Shia, wako Makadiani wanajiita, wako Wasufi, kila makundi makundi, kunna taraiqa qidada. Kwa hiyo kwa makundi mbalimbali, na kuna ambao sasa kazi yao ni fiski na fujuri, na kuna ambao wanaishi tu machooni, wengine sehemu za uchafu, wengine sio wapi, wengine kazi yao ni karini, ambaye huyu sasa ni mwambato wa mwanadamu popote alipo, kila mmoja na karini wake, ufahamu, anamwamrisha mambo. Sasa ni wa sampuli mbalimbali, na majeshi ya shetani ni makubwa sana, na shetani wao wanakuoneni nyinyi, arakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahu wa na'udhu billahi min sharri shayatin. Kwa hiyo hilo halipingani na suala la mtu kupandisha akawa na amepata na mas shetani, au mtu akawa naota, au ni wengine, kila mmoja na kazi yake na shughuli zake. Lakini tunazungumza hiki kikosi kabambe cha kueneza ufuska na kuamrisha watu maasi, wamefungwa hao. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.